Mimi kuna tukio nalifahamu kabisa, mzazi anakuja kumlalamikia mwalimu mkuu kwamba kuna mwalimu amemtuma mwanawe, kisha yule mwanawe akakataa, yule mwalimu akamtaka kumuadabisha yule mwanawe. Basi mzazi anamwambia mwalimu mkuu, huyu mwalimu ambaye anamtuma mwanangu mimi, kwani nimemletea mtume? Si nimemletea amsomeshe? Sikumletea mtume mimi. Mimi nimemletea amsomeshe. Angalia, na mzazi mwenyewe anajiona yuko sahihi kabisa. Sasa hapo manake anamtayarisha mtoto wa ajabu sana, mtoto ambaye yeye anaona kama mtoto wake anamheshimu, lakini huku anatengeneza wengine hata wasiwaheshimu, wengine hakuna maana ya kuwaheshimu. Hajui maskini kwamba mtoto huyu baadaye atakuja kugeuka kwake na yeye pia asimheshimu akishajiweza. Ili umtengeneze mtoto kimalezi, umtengeneze kwa ujumla, sio umtengeneze kuheshimu wewe tu, wengine awe anawakosea heshima, anawatovukia adabu. Mtoto ukimtengeneza kimaadili na kimalezi, umtengeneze awe wa jumla, amheshimu kila mtu, ndio utakuwa umefanikiwa. Sasa ina maana mwalimu asimtume mtoto? Hana haki mwalimu ya kumtuma mtoto. Mwalimu ambaye mwalimu ndo mlezi mkubwa, anasimama kama mzazi, asimtume mtoto. Na mtoto kabisa unampa bichwa hivyo kabisa. Sasa tunaiharibu jamii yetu. Baadaye mtoto huyu ndo atakuja kufanya anachotaka, utamuona anaimba kwenye mitandao. Mzazi huthubutu kuinua mdomo wako ukamwambia usifanye hivi, anakwambia niachie, usiniingilie. Kama vile wewe ulivyomwambia asiingiliwe mwanzoni katika malezi, basi na yeye anakuja kukwambia vile ule, usiniingilie, usiniingilie kati, usinifuatilie mambo yangu, kama wewe mzazi ulivyomwambia mtu asimfuatilie mwanao. Tunafeli sana katika malezi.